Cha kwanza usinishauri kitu leo, usishauriki. Ujui ninavyotumia nimezitafuta vipi? Ndio hapa mziki niongeze sauti leo na staili yangu nacheza vibosi bosi, cheza kama vile Mchaga kaiona bendera, ruka kama vile Mchaga kaiona bendera, cheza kama vile Mchaga kaiona bendera.
Pura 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 pura. Eh bana, unyama ni mwingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho mimi nimeondoka nacho na bwana mkubwa. Yes. Eh bana, moja kati ya kitu ambacho mimi nimeondoka nacho, kuna kasemu fulani aliimba lakini hajaongea Kiswahili fasaha. Yeye alikuwa kama mtoto mdogo, kama chitaki anasema chitaki. Eh bana, mambo vipi mzee?
Sawa.
Kama kawa. Eh bana, mimi niimbie kale kavesi ka mwisho pale kwa watu kone nimba nao.
Sivyo.
Kuna kipande fulani ulikuwa unasemaje, ila sijakariri, kuna kaneno fulani hivi.
Unajua jukwaani siwezi kukumbuka. Asingeniambia nilimba vipi bado nilipige.
Lakini vipi, unaionaje vibe ambayo umeondoka nayo, kama ndio imekuja kuamsha watu kwamba yeye amka wewe, kumekucha?
Tumetumia ni ukubwa vile vile dakika ndogo, kwa hiyo ilibidi tutumie nguvu nyingi kwenye kuwapandisha ili watu waruke, unajua eh.
Kuna baadhi ya mashabiki hapa tukimuuliza mmoja baada ya mwingine anaweza akasema huyu mwamba alikuwa wapi arudi tena? Bwana, mbele tupe siri kwanza. Kwa nini? Au DJ ndo anakukosha?
Tunategemeana, DJ anategemea na mimi pia nategemea DJ.
Au sio?
Eh. Mimi mwenyewe nikija tu kwenye show nakuwa najipanga kwamba leo naenda kukanyaga kupoteza. Mimi nimetoka mbali, nimetoka Bagamoyo, nimekuja kutafuta Bagamoyo.
Wapi? Wacha.
Eh.
Oa, Bagamoyo mabegani, njoo tujuane. Bagamoyo mabegani, njoo tujuane. Au sio? Ebani mwamba huyu hapa kavaa logo yake hapo, nyingine ile pale kwa DJ, lakini sio mbaya sana. Ebani mwanangu, mimi nimeanza na vibe langu kutokana na ile nyimbo yako. Ningetamani kujua sasa majina yako ambayo hata TikTok, Instagram, mitandao yote, maana sasa hivi tunasema platform zimekuwa, unajua mziki sio kama zamani, mziki sasa hivi kwa sababu TikTok platform zimekuwa kubwa sana. Tukitaka kusearch kazi zako,
Mimi naenda kama 0MC 77, mitandao yote natumia hivyo hivyo 0MC 77. Mitandao yote natumia 0MC 77.
Au sio?
Eh.
Hivi kwa nini nyinyi mnakuaga na ma DJ wenye official?
Kwa sababu tunaamini kwenye DJ ambaye anakujua. Hatuamini kwenye DJ ambaye unakutana naye kwenye show. Kwa sababu DJ ambaye anakujua, anajua apige nini mradi watu wacheze, waruke, wafurahi, imradi na wewe upate kitu cha kuimba. Lakini DJ ambaye mnakutana naye kwenye show anakuwa anapiga imradi yeye kapiga tu. Kwa hivyo.
Lakini kuna mtu kaniambia yule jamaa aliyovaa msuli jukwani, ile ndo kamati yake. Ina ukweli wa asilimia ngapi?
Unasema?
Yule jamaa aliyovaa msuli pale jukwani akawa anacheza, ndiyo kamati yake.
Hapana, huyu anakwenda kama meneja Young King.
Benchi la ufundi.
Huyu ni meneja, huyu ndio alileta huku Chalinze.
Au sio?
Huyu ndo katoa Bagamoyo, kila kitu nazingatia yeye mpaka nimefika hapa.
Sawa, meneja mambo vipi bwana?
Wewe kubwa Mungu.
Kama sawa. Pale dua. Kubwa upande kwanza nikupe hongera na maua yako mengi sana kwa sababu kutengeneza kitu kama hiki na kukisimamia, alafu kusimamia vijana wana changamoto, mimi mwenyewe najua sawa. Alafu muziki unaweka pesa yako hujui itarudi lini. Kama mimi nikupe salute sana kubwa, lakini pia mimi nataka nijue wewe kama meneja mpaka sasa hivi kwenye lebo yako na wasanii wangapi?
Mpaka sasa niko na msanii mmoja na DJ mmoja. Yote hii ni kupush vipaji vya vijana. Unajua vijana wengi wana talent lakini kuonekana kwa ngumu sana. Ndio maana inapotokea show kama hii.
Lazima umpushi mtu afike. Umeona tunapambana, lakini bado pia tunahitaji nguvu. Sio kwamba mimi peke yangu basi niseme nimetosha. Zero anahitaji mashabiki, DJ6 anahitaji mashabiki, tufanye kitu tufike mbele. Tanzania anapenda mziki mzuri, wote tunaamini mziki wa Singeli unaenda juu kwa sasa hivi. Lazima tuwapushi vijana waonyeshe vitu walivyonavyo. Naamini kwa dakika chache tu umeona alichokifanya Zero, na watu wengine walikuwa tayari washapoa, lakini kwa sababu walikuja nalo wamenyanyuka na wameweza kufanya kitu.
Sawa, kuna sehemu moja aliimba hivi, kama una yani kama wewe sio shoga, simama, alafu nyosha mikono yako, piga makofi nisikie. Malizia alafu
Nisikie paa. Yaani kama wewe shoga naomba tulie tuli. Kama mwanaume kweli nyosha mkono juu nikisha nisikie paa.
Imba tena.
Na kama wewe shoga naomba tulie tuli, kama mwanaume kweli.
Wewe bado unanitukana bwana, mimi sitaki bwana. Okay, sawa meneja. Nahisi kutoka kwa meneja Moyo umejifunza vitu vingi sana ukiwa kama meneja. Na wewe unajipangaje kuhusu msanii wako kumtengenezea EP? Na sisi tukatamani tupigiwe simu, wanangu njoeni nina jambo langu, lakini yani kishoti kwamba tunatamani na sisi tuone jambo. Wewe umejipangaje kama meneja?
Na ndio maana kila siku siachi kusema kwamba ni mkubwa wa Mungu. Unaelewa? Kila kijana anayefanya mwenye talent anahitaji icon. Icon unaionaje? Lazima aonekane sehemu kama hizi, apate mashabiki, watu waweze kumsupport, basi icon inakaa vizuri. Kwa maana kwa msanii wangu mimi lazima niendelee kumpambania. Naamini wengi waliona hichi kipaji, sio mimi peke yangu. Naamini wengi watahitaji kusupport, wakaribie. Sio kwamba labda mimi nimetosha akasema labda Young King katosha, hapana. Bado anahitaji support, kijana afike mbali, talent ipo. Na sio hivi tu, dakika zimekuwa chache sana, lakini tuna vitu vingi sana vya kufanya, vitu vingi vya kuonyesha Tanzania kwamba tunaweza.
Okay, huo msuli nimeambiwa ndani uko tukutuku kweli? Msuli tulia. Usije kayatafuta afu pale kumbe kuna mtu kakushika bega ashaondoka nayo.
Sawa sawa.
Okay, umesema uko na DJ. DJ bwana, sogea kwanza hapa. Sawa. Ehe. Bana, kwanza mimi nataka kujua jina lako kwa sababu nilipata alafu nilitamani kulisikia tena kwa mara nyingine. Wanakuita nani?
Wanamuita D6 mnyama waharibie.
Eh?
D6 mnyama waharibie.
D6 mnyama
Waharibie.
Napata tabu mimi mtoto wa watu. Anaitwa D6 mnyama waharibie DJ. Bana D6 mnyama.
Ya.
Bana show umeionaje bwana?
Nashukuru Mungu sio ameenda fresh. Najiamini, nimefanya kitu kizuri, nashukuru Mungu. Mungu sio kufika ni wageni, nashukuru Mungu kwa uwezo wetu sisi wametupokea vizuri. Hilo tu.
Lipo lilojifunza na yapo uliyoyaona mazuri, lakini wewe moja tu kasema hili hapa naondoka nalo, tenda kukaa kwenye kamati yangu na management yangu tufanye hichi kitu. Wewe umechukua kitu gani ukaondoka nacho? Hata na fan base hii hapa iliyopo, lakini pia kuna kitu kizuri ambacho wewe umekiona kwako ni kizuri.
Kitu kizuri ambacho nimekuona cha kwangu cha kwanza unizamu kwanza. Ukifika sehemu ya mtu yoyote kuwa nidhamu. Cha pili ujiamini. Unajua unapoenda sehemu ya mtu kama hivi, utaambiwa wasanii wapo zaidi ya 100. Alafu wewe upo peke yako, umekuja na mtu wako, mpokuja hao wale watatu. Inabidi ufanyeje? Ujiamini. Umeona? Cha tatu uwepo wa watu tunaopenda. Sisi wageni, lakini watu wanatupokea kama wenyeji. Na sasa wenyeji wenyewe hapa tumewapiga bao kidogo.
Oya, mimi swali la kizushi. Hivi kweli huyu hajatoka kweli, hajatoka kweli, umetoka salama kweli, umetoka salama kweli, mzee mwenzangu.
Hakika.
Hujachukua namba?
Sasa
Hauna kuogopa meneja.
tumekuja kufanya kazi. Hicho meneja, sisi tumekuja kufanya kazi. Unajua, tumekuja kufanya kazi. Pia brand yenyewe inajielezwa. Brand yenyewe inajieleza. Bagamoyo mabegani eh. Kwa hatuwezi kumpata mtu bwana, namba zako na kwa.
Okay, sawa. Bagamoyo mabegani, njoo tujuane. Okay, sawa. Bagamoyo mabegani, njoo tujuane. Mimi nilikuwa natamani kwamba siku moja mfanye jambo, mkakae chini na management, mfanye kitu kikubwa kama hii. In short kwamba msanii wako anajua hilo, mimi nakupa saluti. Anajua kuondoka na kijiji, anajua kwamba hao wanataka nini. Hebu mimi nataka nizungumze hapo. Wewe una jambo gani ambalo unaweza katualika?
Jambo la kualika tarehe 7, tarehe 7 mwezi wa ngapi? Tarehe mwezi wa 7 tarehe ngapi?
Kama tarehe 10 na 15 hivi. Kuna jamaa yetu anaoa hapa ni Petero Texas, kutoka sisi Bagamoyo ni Petero Texas. Tunapotoka sisi wa jamaa yetu anaoa, kwa tutaongea na meneja, atawacheki, mtakuja Bagamoyo kuja kutembea.
Bana, mimi natamani
Mtakuja kujionea, maana Bagamoyo mabegani, njoo jionee.
Mimi natamani nije, alafu meneja kwa gharama zako, mimi nataka t-shirt siku nikija nivae. Yaani na mimi niwe mwanafamilia kwa heshima na mwanangu yule pale. Yaani hapa mimi nataka nije fulu. Yaani sikufichi nakwambia. Sawa, mimi nataka nije fulu. Hiyo tarehe meneja atachukua namba ya simu, bosi wangu yuko pale, utaenda kuchukua namba ya simu ili mradi ikifika hiyo tarehe basi mambo tuitane, ili mradi tupeane support kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu akiondoka huyu, mimi naamini moja kati ya kitu ambacho anaweza kaposti kuweka kama TBT yake ni interview yangu, kwamba nilikutana na Mwamba akafanya kitu fulani, tukakutana tena akafanya kitu fulani, sasa hivi nimefika hapa kwa juhudi za watu, au sio? Bana, mimi nataka kila la heri na mapumziko mema wanangu, au sio?
Asante, asante. Pamoja.
Bagamoyo mabegani, njoo tujuane. Mimi bwana nishawajua Bagamoyo wenzangu, naenda pale naenda kula samaki na sangala. Sangala hapatikani kule, sio kwa Wasukuma kule bwana.